Inaahirishwa, alafu anatoka. Na wakapewa kiasi cha fedha ambazo ni kama milioni 31 na laki tano. Baadaye wakakubaliana sasa, ili tunalifanyaje, tulimalize kabisa kwa kushirikiana na watumishi wengine ndani ya taasisi nyingine ambayo majina ninayo lakini sitayataja, mtayapata mahakamani Jumatatu kwa wale ambao nitakuwa nimeshathibitisha kwamba ushahidi hupo. Wakahakikisha kesi ile wanaifuta, wakamfutia mashtaka, akaondoka moja kwa moja mpaka Mr. Malando alipokuja kunipatia hizo taarifa, nikaelekeza upelelezi ufanyike. Mbaya zaidi, pamoja kwamba wamegushi na vitu vingine walivyovifanya, wameenda wameharibu jalada la mahakama, wamechoma. Sasa hatuwezi kuwa na jamii inayotaka kutufikisha katika hatua hiyo. Sasa wakati haya yanaendelea, Mr. Mbunda kwa sababu ndo alikuwa sehemu kubwa ya hicho alichokifanya, watu wanaojiita watetezi wa haki za binadamu Tanzania wakaingia mitandaoni, wakasema Mbunda amekamatwa na watu ambao wanasadikiwa ni polisi, amekamatwa tarehe 28 mwezi wa 4, na kwamba walikuwa na magari ambayo hayakuwa na namba zozote. Lakini ukweli ni kwamba waliomkamata ndio ni polisi, walikuwa na gari moja na lilikuwa na namba za polisi. Wanaanza na chama cha wanasheria Tanganyika na chenyewe kinaanza kujiingiza kwenye mambo kama hayo, kwamba wakili ametekwa haonekani. Wanaanza kutaja na hawa kina Olengulumo na wengine, na akiwemo na mdogo wake ambaye anaitwa Upendo, kwamba sasa mtu ametekwa ndo alikuwa anatuletea fedha, serikali imetuacha, polisi hawafanyi chochote. Wanayasema hayo wakati wanajua wameenda TANAPA. TANAPA wakawaambia tunajua huyu alipo, tunajua kinachoendelea, subirini mtataarifiwa. Cha kujiuliza ni kwa nini wanaamua kusema taarifa za uongo kuichafua nchi. Hatuwezi kufikia hatua hiyo. Kama ni kufanya kazi wafanye, kama ni kulipwa na nchi na wanaowalipa wawalipe, lakini wasichafue taswira ya nchi. Mbaya zaidi, wanataja wanasema kupotea kwa watu, vitendo vya kupotea kwa watu vinaendelea kuongezeka na kwamba watu wanaendelea kutekwa. Ukiwauliza ni watu wangapi ambao wametekwa na wametekwa lini na wapi, hawana majibu. Ni kwa nini sasa Mbunda alikuwa hajafikishwa mahakamani? Maana mtaniambia DPP unasema amekamatwa tarehe 28. Yeye kwa sababu ndo alikuwa anajua wenzake walipo na akafungua, aliwachukua polisi, wapelelezaji, akawa anawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuwaonyesha washirika wenzake walipo. Na kwa kufanya hivyo ndio maana amefanikisha mpaka jana jioni mtu mwingine kwenye saa 10 akawa amekamatwa mkoani Kilimanjaro. Wasingefanya hivyo, ina maana hata huyo mshirika mwingine asingepatikana. Mimi nimesema yeyote anayehusika lazima tumpate. Sasa niwaombe tu wananchi wa Tanzania wenzangu, hizo taarifa za kwamba Mbunda ametekwa zipuuzeni. Mbunda yuko ndani ya jeshi la polisi na Jumatatu atafikishwa mahakamani pamoja na wenzake ambao tunao. Lakini kama huyu ambaye amekamatwa jana naye atafungua mtandao wa wengine ambao ameshiriki, tutafanya uamuzi hiyo Jumatatu tuone aidha atapelekwa au itakuwaje. Sasa nawaonyesha hiki kitabu The License to Kill. Kitafuteni kama mnaweza kusoma. Unajua watu wamekuwa wanakimbilia wanasema watu wanapotea, watu wanapotea. Ukisoma hiki kitabu kinakuonyesha ni watu wangapi duniani wanapotea na katika mazingira yapi. Hata nchi hizo mnazosema, sitaki kuitaja nchi, majina yako humu kwa kila nchi na takwimu zimo.
Watu wanasema mtu amepotea, amepotea. Hata nchi hizo ambazo wanakuja leo wanawaambia wana demokrasia, si kwamba nchi zile zinahusika kuwateka. Sasa we umetoka hapa, kwa mfano, umeenda kufanya uhalifu huko, umevamia tembo huko, ukauawa huko, ni serikali ndio imekuteka? Umetoka hapa ukaenda kuwapi, hujaga nyumbani kwako, ukazama kwenye mto, serikali ndio imekuteka? Kwa sababu hata kwenye mafuriko yaliyotokea hapa juzi juzi niliona watu wanatania kwamba aliyechukuliwa na mafuriko mojawapo ni mwanaume wa Dar, kwa sababu eti wanaume wa Dar hawana nguvu, wanasombwa na maji ya mto. Sasa huyo mwanaume wa Dar aliyekuja hapa akachukuliwa na mafuriko, kama kule kwake alikuwa hajaaga kwamba niko Arusha, na kama asingeokolewa kule nyumbani kwake wangejua kwamba huyo amechukuliwa na mafuriko. Hao ndo vile vile tungeanza kukimbia kukasema kwamba serikali imemteka. Kwa hiyo tunahitaji kabla ya kusema mambo, ni vizuri tukawa tunafanya tafiti na uchunguzi wa kueleweka, alafu tukafanya maamuzi. Hii mitandao tulionayo tuitumie kwa busara na kwa matumizi ya nchi yetu. Tusianze kupakiziana, lakini twende mbele kwa maslahi ya nchi. Ninasema hata kama ni wakili wa serikali kwenye hili aliyeko ndani ya ofisi hii, nitampeleka mahakamani. Hata kama ni karani ndani ya ofisi hii, kama ni kibaini amehusika kwenye hili, asitegemee huruma kutoka kwangu, nitampeleka mahakamani. Hata kama ni hakimu, na nimewambia kuna hakimu tunaye ndani. Sasa na wengine wote waliohusika, hata kama ni polisi wakibainika kwenye hili, hatuna msamaha. Sawa jamani? Sasa sambamba na hilo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba binadamu wahalifu hawanufaiki na uhalifu wao. Mwaka 2017 mwezi Disemba tarehe 12 alikamatwa mtu mmoja anaitwa Nelson Shadraka Kangelo kwa kosa la kukutwa au la kujihusisha katika biashara ya meno ya tembo. Wana Arusha, mtakubaliana na mimi kwamba Arusha inashamili sana, na wakati mwingine mnaita Geneva of Africa kwa sababu ya aina ya utalii unaofanyika hapa jijini Arusha, si ndio hivyo? Na utalii huo unatokana na maliasili tulizonazo ambazo ni wanyama walioko Ngorongoro, Tarangire na maeneo mengine yanayozunguka Arusha. Lakini bado mtu mmoja au kikundi fulani cha watu kwa kutaka kuivuruga Arusha na nchi kwa ujumla, wanaamua kuhakikisha kwamba maliasili hizo zitoweke. Sisi tunasema tumeapa kulinda katiba, na katiba hiyo inatutaka tulinde maliasili za nchi hii ili ziweze kutumika kwa maslahi ya wananchi wote wa Tanzania. Maliasili hizo ni pamoja na wanyama tulionao. Ni bahati mbaya sana miongoni mwenu wana Arusha na pengine miongoni mwa watumishi walioko ndani ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na baadhi ya Watanzania wanasema kwamba hakuna mtu mwenye zizi la wanyamapori, kwa nini unahangaika kuwalinda? Hayo maneno nayapata hata ndani ya mawakili wa serikali na watumishi wengine. Hamjui faida na hasara mtakazozipata kutokana na kutoweka kwa wanyama. Aidha mnajua, lakini kwa sababu ya ubinafsi wa ubinadamu mnaona kwamba ni heri wewe ufaidi, wengine wasifaidi. Sasa baada ya kuwa amekamatwa huyu Mr. Kangelo mwaka 2017, alifunguliwa kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2018 kwa sababu ilikuwa Disemba, katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Baadaye aliomba dhamana Mahakama Kuu. Kwa kujua umuhimu wa maliasili zetu na kwa kujua michezo ambayo imekuwa inajitokeza muda wote, watu wanapewa dhamana wanarudi kufanya hicho wanachokifanya, na kwa kuangalia mamlaka nilionayo mkurugenzi wa mashtaka chini ya kifungu cha 36 cha sheria ya uhujumu uchumi, tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka jana Nilisaini hati ya kuzuia dhamana yake Mahakama Kuu, Jaji Moshi, tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka jana, yani 2018. Kutokana na zuio nililokuwa nimeliweka la kuzuia dhamana yake, alimnyima dhamana. Kwa hiyo mategemeo yetu au mategemeo yangu litegemea mtu huyo mpaka sasa hivi atakuwa gerezani wakati upelelezi unakamilika au kesi yake inaendelea. Mwaka huu wakati tunaendelea, mwishoni wa mwezi wa 3, wakili wa serikali ambaye ni kiongozi mkuu wa mashtaka mkoa wa Arusha, Mr. Malandu, alinipatia taarifa kwamba amepata tetesi kwamba Mr. Kangelo yuko nje na hajui ametokaje gerezani. Nilimpatia maelekezo, ninahitaji kujua ametokaje na wote walioshiriki kwenye mchezo wa kumtoa gerezani lazima wakamatwe na wafunguliwe mashtaka. Na nikamwelekeza ashirikiane na taasisi zote za vyombo vya upelelezi zinazofanya upelelezi fiche na zinazofanya upelelezi wa wazi, tuhakikishe kwamba waliohusika wote wanakamatwa, wawe ndani ya ofisi au nje ya ofisi au ndani ya taasisi yoyote ile ya umma. Sasa wakati zoezi hilo linaendelea, kuna watu wameshakamatwa.